Ikiwa watasalia katika mabewa 10 ya chuo kikuu cha Kisii, basi shahada zao za digrii kuanzia sasa hazitatambuliwa na tume ya elimu ya vyuo vikuu. Mabewa yanayohitajika kufungwa na tume ya CUE ni yale ya Eldoret, Eldama Ravine, Nyamira, Kabarnet, Ogembo Keroka, baadhi ya mengine, pamoja na bewa la Nyahururu la chuo kikuu cha Laikipia.
The Commission is therefore considering auditing all the systems of Kisii University to ensure quality in the delivery of university education.
Makosa ya mabewa hayo yakiwa kuwa hayajazingatia matakwa ya vyuo vikuu kimasomo au hayajazingatia nafasi ya kutosha kwa madarasa, maktaba na maabara.
I'm giving the Q Commission ultimatum of 72 hours. Wakae chini watuambie what went wrong. Hii ni nini ambao wanasema Kisii University inafaa kufungwa.
They have done that with the master students. They stayed put. They did not want to do the standards, the minimum standards that we set. We don't recognize the qualifications. So you stay put at your own peril. You get what the chairman was saying, a paper certificate.
Aidha, tume ya CUE imefutilia mbali shahada za uzamifu za wanafunzi watano waliofuzu Kisii mwaka 2014 pamoja na wanafunzi wawili waliofuzu kwa shahada za uzamili, sababu ikiwa kuwa hawakuorodheshwa chuoni humo kuambatana na kanuni za chuo na sheria za elimu ya juu.
All its campuses were established in accordance with its statutes, the Universities Act 2012, and the Commission for University Education Standards and Guidelines. To date, the findings have not been communicated to management of Kisii University.
Mabewa mengine 13 ya vyuo vikuu mbalimbali katika maeneo ya Nyanza, Bonde la Ufa na Magharibi mwa taifa yangali yanafanyiwa upekuzi na yamepewa makataa ya miezi 3 kurekebisha masuala tata. Mwaka uliopita mabewa 8 yalitakiwa kufungwa mjini Nairobi, ambapo chuo kimoja cha Masinde Muliro kilitii na kufunga, huku vingine 7 vikikata rufaa kwa tume ya CUE. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.